Na wasomi wengi wa shahada hutarajia kupata kazi nzuri baada ya kuhitimu masomo yao, ila kuna baadhi yao ambao hawajafaulu kuliona hilo kama Eric Okwara. Okwara mwenye shahada ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Moi sasa anawapasulia watu kuni katika kaunti ya Busia ili kupata njia za kujikimu ama kukimu mahitaji ya familia yake pamoja na babake ambaye amekuwa kipofu kwa miaka 21. Willy Lusige na taarifa hii.
Eric Okwara alikuwa na matumaini makubwa baada ya kuhitimu na shahada ya usimamizi wa biashara kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret mwaka 2019 na alitarajia kuyabadili maisha ya familia yake yenye uchochole.
Nikachukua Bachelor of Business Management, Banking and Finance option.
Alibisha milango kadhaa baada ya kutuma maombi ya kazi ikiwemo katika kaunti ya Busia, ila hamna mlango uliofunguka.
Most of jobs in counties they are just advertised for formalities. Hata hapa Busia nime apply sana. Una apply kazi only to come and realize that hii kazi washapatiana watu, maybe watu wamehongana washapatiana, na mimi sina pesa ya kuhonga hata vile wewe unaona.
Maji yalipozidi unga, Okwara aliamua kufanya kazi za kibarua, hususan kupasua kuni, kuchimba vyoo na hata kutengeneza matofali.
Kuna watu wamenicheka wakiniona hii kazi.
Nilipokutana naye alikuwa ameajiriwa kazi ya kibarua na rafiki yake walosoma naye pamoja katika shule ya msingi, na aliacha masomo baada ya kumaliza darasa la 8 na kununua mashine ya kupasua mbao, ila sasa ndiye mwajiri wa Okwara.
Nikaona huyu kijana nikimchukua na ni at least awe mtu wangu wa mkono, naweza msaidia kidogo.
Ila Okwara anasema kidogo anachopata kutokana na kazi za kibarua kinamsaidia yeye pamoja na familia yake, hususan babake ambaye amekuwa akiugua kisukari na kupoteza uwezo wa kuona miaka 21 iliyopita.
So I'm just like a breadwinner pale.
Alifaishwa degree. Watoto wangu nilikuwa nafikiria ati mtoto wangu atanisaidia.
Mamake amekuwa akiathirika kiafya baada ya kukata tamaa kuwa mwanawe wa kwanza angemfaa baada ya kupata shahada.
Saa ingine nikifikiria, nikianza kuwaza kwa mtoto wangu, pressure inapanda.
Okwara anasema licha ya kudhalilishwa na watu hajakata tamaa na ana matumaini ipo siku maisha yake yatabadilika atakapopata ajira.
Kama kuna mhisani mwenye anaweza ona maybe I'm capable of doing something, mimi I'm free na niko ready I'm ready to work.
Hata ikiwa nimeenda, Mungu atakufungulia njia.
Siku zote wanasema mgaga na upwa hakosi wali uso na papa. Ndiposa Eric licha ya kwamba na shahada ameamua kuzamia kazi hizi za kijungujiko na kuwa na matumaini ipo siku heri yake itamfika. Willy Lusige, KTN News, kijiji cha Kisoko, eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia.